Huyu namba 6 huyu tayari usajili wake umeshakamilika. Umeshatoka kwenye level ya kujadili, upo kwenye level ya yeye kusubiri kutambulishwa. Atue, atambulishwe. Hatoki Tanzania.
Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia, kuendelea kufuatilia channel yetu kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini asante kwa ambaye ndo kwa mara ya kwanza kabisa unatembelea katika channel hii, ni kusi gusa alama ya subscribe katika channel yetu ya JAhctive TV ambayo itakufanya wewe ujisajili moja kwa moja na kuwa mwanafamilia katika channel yetu ya JAhctive TV, ambapo utaendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini lengo kubwa na la zaidi ni kuhakikisha wewe hupitwi na taarifa zozote za kimichezo na burudani ambazo tunakuwa tukizizungumza hapa kwa siku husika, na tukate kiu yako ya michezo na burudani. Bana, kubwa na la zaidi, komenti yako itahusika na tutaweza kuisoma katika taarifa yetu inayofuata. Kwa hiyo usisite kutuandikia hapa katika taarifa hii na sisi tutaitazama na kuijibu katika taarifa yetu ya hapo baadaye. Lengo kubwa na la zaidi, tunataka uwe sehemu ya mwanafamilia katika channel yetu na tuku brand ili uweze kujulikana zaidi na mchango wako katika channel yetu ya JAhctive TV. Ukizungumza kwa habari ya kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa hapa Bongo ni kuhusiana na sajili ambazo zinafanyika mapema kabisa. Tulishaanza kuona baadhi ya wachezaji wakiagwa katika vilabu mbalimbali, lakini deal done sasa hivi ndizo ambazo zinasubiriwa mara baada ya kuwa na mfululizo wa thank you katika baadhi ya vilabu mbalimbali. Lakini moja ya jambo ambalo linasubiriwa kwa hamu kubwa kweli kweli ni usajili kunako klabu ya Young Africans, ambapo imekuwa kimya kwa kipindi kirefu hata watu wasielewe kwamba ni jambo gani ambalo linakwenda kujiri. Lakini kimya hiki pia kinaendelea kuchagizwa na gumzo ya moja ya wachezaji ambao watasajiliwa. Tumeambiwa ni mchezaji wa kimataifa ambaye atasajiliwa kuvaa jezi nambari 6 iliyokuwa inavaliwa na Feisal Salum Feitoto ndani ya klabu hiyo. Sasa gumzo ndo linaendelea kuonekana kubwa kwamba jezi hii itavaliwa na nani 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 ambaye atasajiliwa nambari 6, mchezaji wa kigeni, ndicho ambacho kinaendelea kusubiriwa. Lakini mimi nimenasa basi kuweza kufahamu ni nyota gani huyo wa kimataifa ambaye atakwenda kuvaa jezi nambari 6. Na katika hili inaelezwa kumekuwa na vuta ni kuvute baina ya pande mbili, yani vigogo hawa wawili wa soka ambao ni watani wa jadi, mnyama Simba sambamba na wananchi Young Africans, katika usajili wa kiungo mmoja mkubwa kwelikweli ambaye amekuwa na mafanikio na misimu mizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tumeona Young Africans imeachana na wachezaji wawili wa kimataifa Bernard Morrison na Tuisila Kisinda, lakini hata hivyo ikasema bado itaendelea na thank you, bado kuna baadhi ya nyota wataachwa, ambapo pia wa kitaifa ama wazawa tumeshaona amekwisha kuachwa Dickson Ambundo na Eric Johora, na bado wataendelea kupewa mkono wa kwaheri baadhi ya nyota kama ambavyo afisa habari Ali Kamwe ameendelea kubainisha hivyo. Lakini sisi tunataka tufahamu tu, mbali na thank you ambazo zinaendelea whatever, kwamba pia kuna wachezaji wengine wataachwa, lakini je, huyo namba 6 ambaye atasajiliwa na klabu hiyo na ni mchezaji wa kimataifa ni nani huyo kiungo ambaye anakuwa ni fundi zaidi ya Zanzibar Finest ili kuendelea kuiheshimisha jezi hiyo kama ambavyo alizungumza Ali Kamwe na tukaweza kumsikia akiteta mengi kweli kweli. Lakini katika pekuzi zetu tumebaini kwamba Young Africans ipo kwenye mazungumzo ya siri mno na mwamba wa Lusaka Triple C Clatous Chota Chama ili aweze kutua katika miamba hiyo ya Jangwani mara baada ya kuwa na misimu ya nenda rudi ndani ya klabu ya Simba. Sasa ni hatimaye nyavu unaambiwa zimeweza kunasa mitaa Msimbazi na viongozi wako hapo kwa mazungumzo ya siri mno ambayo pia yanafikia hatua za mwisho kuhakikisha kwamba nyota huyu anaingia katika mitaa ya Jangwani na kumuona na uzi wa kijani na njano hapo baadaye. Katika taarifa ambayo tumeinasa kutoka vyanzo vya ndani kabisa kwa wananchi ni kwamba uongozi wa Young Africans umeanza mazungumzo rasmi ambayo hata hivyo amefikia katika hatua nzuri na wakala wa kiungo mshambuliaji Mzambia Clatous Chota Chama anayekipiga kunako klabu ya Simba ambapo mkataba wake unamalizika msimu wa 2024. Hata hivyo, hii ikiwa ni siku chache tangu uongozi wa Yanga kuanza mazungumzo na mastaa mbalimbali kwa ajili ya usajili Inaaminika basi huenda wakaweza kumnasa kiungo huyo mshambuliaji ambaye amekuwa na asisti nyingi, top assist katika msimu uliopita, na msimu uliopita wa 2021-22 alikuwa ni kiungo bora wa ligi kwa kuwa pia na asisti nyingi kwelikweli na mabao ambayo alikuwa amefunga kama nafasi ya kiungo, akionyesha kiwango kizuri kweli kweli. Mzambia huyo alijiunga na klabu ya Simba akiwa ameitumikia kwa misimu mfululizo mizuri kweli kweli kabla ya kujiunga na RS Berkane ya Morocco na kurejea tena Simba kwa mkataba wa miaka miwili. Lakini mmoja wa mabosi wa Yanga amesema kuwa wapo katika hatua za mwisho kabisa za kukamilisha usajili wa kiungo huyo baada ya kupeleka ofa nzuri kwa meneja wa mchezaji huyo. Bosi huyo amesema kuwa Yanga wanapata ujasiri wa kumpata kiungo huyo kutokana na ukaribu na maelewano mazuri na wakala wa mchezaji huyo ambaye amefanikisha usajili wa Yannick Bangala na Juma Shaban. Hata hivyo ameongeza kuwa wakala huyo hivi karibuni alitembelea kambi ya Young Africans pale Avic Town Kigamboni kwa ajili ya kufuatilia mazoezi ya timu hiyo, na mwisho wa siku basi anataraji kuwepo katika kambi kwa ajili ya maandalizi ya pre-season na mwisho wa siku sasa kujiandaa na kuona namna gani Young Africans wanaweza kupata usajili wa kiungo huyo. Amekuwa na wakati mzuri katika klabu ya Wekundu Msimbazi na amekuwa mojawapo pia ya viungo wa tegemezi sana katika klabu hiyo. Lakini hata hivyo, licha kuwa tegemezi, ameonekana si chaguo namba moja wa kocha Robertinho Oliveira ambaye alionekana kuto kumpanga katika baadhi ya michezo na ikazua hofu na sintofahamu kwa baadhi ya viongozi na mashabiki wa klabu ya Simba wakitaka kujua kwa nini nyota huyu hapangwi katika michezo wakati amekuwa ni moja ya mastaa ambao wanaaminika sana katika klabu hiyo. Sasa swali linakuja, je, Young Africans watafanikiwa kumnasa? Na kama watamnasa, basi anaelezwa ndiye ambaye atavaa jezi nambari 6 ambayo ilikuwa ikivaliwa na Zanzibar Finest Feisal Salum Feitoto ambaye ametimkia kunako klabu ya Azam FC. Lakini katika picha za hivi majuzi zilimuonyesha Clatous Chota Chama akiwa na Feisal, na taarifa za uzushi zikawa zinaenea kwamba Feisal huenda akajiunga na klabu ya Simba kutokana na kile ambacho kilionekana basi Feisal kuwa na ukaribu na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Lakini hata hivyo mambo yakawa ndivyo sivyo, na hatimaye Feisal tukamuona amejiunga na Azam FC. Je, ni Chama kuwa mwananchi kujiunga na Young Africans kuvaa kijani na njano baada ya msimu mrefu hapo Msimbazi, ama mambo yatakuwaje? Ndicho ambacho kinasubiriwa kuonekana. Lakini kwa uchache tumsikilize pia Ali Kamwe, afisa habari wa Young Africans, akitujuza jezi nambari 6 ni nani, pengine akitaja pia hatokei katika mataifa ambayo watu wamekuwa wakifikiria kwamba Young Africans wanasajili sana wachezaji wengi kutoka DR Congo, lakini safari hii wanatupa nyavu yao katika taifa jingine geni kabisa kwa Yanga kufanya usajili na hatimaye kumleta mchezaji ambaye yeye anasema sio mzawa, lakini huenda atakawa anacheza hapa Tanzania, lakini ni mchezaji wa kimataifa.
Club haijafungiwa kusajili na usajili unaendelea, tayari ziko dili zimekamilika na tutaanza kuzitambulisha baada ya kumaliza kutambulisha jezi za msimu unaokuja kwa maana ya wiki ya kwanza ya Julai. Baada ya hapo tutakwenda kuanza kushusha majembe ambayo tumeyasajili. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi kabisa, watu wapo na jezi namba 6 yupo. Sawa. Kabla namba 6 huyu tayari usajili wako umeshakamilika. Umeshatoka kwenye level ya kujadili, upo kwenye level ya yeye kusubiri kutambulishwa. Atue atambulishwe. Hatoki Tanzania. Hatoki Tanzania. Jua hatoki Tanzania. Leo nishakupa tip, hatoki Tanzania. Kwa hiyo sio Mtanzania. Lakini nilisikia maneno katikati ameanza hapa, lakini sio Mtanzania atakayevaa jezi namba 6 Yanga Afrika msimu ujao.
Basi sawa, na sisi tunasubiri tuendelee kuona katika hili ni nini ambacho kitahusika. Young Africans wataanza kushusha vifaa vyao na kutambulisha rasmi wiki hii. Kwa hiyo tunasubiri tuone nani ambaye atatambulishwa, ni nani ambaye amesajiliwa, ili mwisho wa siku basi tufahamu kabisa kwamba ni nani atacheza wapi msimu unaokuja, na mwisho wa siku kila timu tujue imejipanga vipi, nani amelamba dume na nani amelamba garasa. Ndicho ambacho tunakisubiri. Una maoni gani katika sajili ambazo zinaendelea na usajili wa Young Africans, ikiwa tamsajili Clatous Chota Chama na Young Africans? Usisite kutuandikia maoni yako hapa. Kumbuka hii ni JAhctive TV na sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.